Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa wa alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Tumesikia mingi ya faida kutoka kwa mashekhe zetu na kutokea kwa vijana wetu pia waliosimama, walioslimu pia wametupa somo na wametupa faida, pamoja na kufaidika na kalima alokitoa shekhe letu al-Ustadh Muhammad Ali Uthman kutueleza taksim za hadharat, ambao kwamba hizi hadhara zinao taksimi zake na huwezi kuzipata hizi hadhara taksimi zake mpaka ufuate masharti yake. Huwezi kupata faida zake na ukajua tamu wake, ukasikia hizo hadharatul ihsan, hadharatul imtinan, hadharatul ilahia, hadharatul qudsiya, hadharat nini zilotajwa zote zote, huwezi kuzifikia au kusikia utamu wake mpaka ufuate masharti yake. Na pamoja na kusikia kalima cha ndugu yetu kipenzi changu As-Sayyid Saleh Izzuddin, pia kina ufaida. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki wote waliotoa kalima na waliotunufaisha. Na kubwa kama tunavyosema twalilia Gaza, lakini pia katika kulilia Gaza yataka sisi wenyewe tujililie, kwa sababu sisi wenyewe tuko na msiba. Sisi wenyewe tuna msiba na twataka tufanye maandamano yetu sisi wenyewe. Msiba mkubwa wetu sisi, watoto wetu hawataki kusoma. Huu ni msiba mkubwa. Watu watakawalie waangushe vilio kwa sababu ya watoto wetu hawataki kusoma. Juzi niliona channel moja, jamaa auliza watoto wetu wa Kiswahili, auliza masala, amuuliza mtoto wa Kiislamu ni nini swalatu dhuha? Ni nini swalatu dhuha? Swala gani swalatu dhuha? Akamwambia hiyo aya sijaitwalii, hiyo aya hajaitolea, hajui swalatu dhuha ni ngapi. Mwingine ameulizwa katika hiyo channel, ameulizwa ikiwa swala ya alfajiri ni raka mbili, swalatul magharibi itakuwa ni raka ngapi? Akasema ikiwa ni mbili alfajiri, magharibi itakuwa ni nne. Huyo ni Muislamu, amepigwa asalamu alaikum, akajibu wa alaikum, mpaka swalatul magharibi hajui jina lake, ametaja sijui jina gani, wala hufai kutaja majina. Lakini ni msiba mkubwa kwetu sisi. Mwanzo watoto wetu hawataki kusoma dini. Dunia sawa, wa mahsana dina wa dunia idha jtamaa, someni dunia, lakini na dini imepotea. Ndio utapata watu wote hivi, mtoto akiinuka akisoma wadhuha kwa moyo twamstaajabia, lakini jambo la kawaida. Kuna kitabu kilitungwa cha tarikh, ilikuwa watu miaka 14 hafidha alquran alkarim, ulida bitarim wa hafidha alquran alkarim. Ile Qurani kuhifadhiwa wakati wa zamani ilikuwa kama matezo tu, mtoto akaenda chuoni akirudi, akaenda chuoni akirudi, Qurani imehifadhiwa. Lakini sasa hakuna chochote, Qurani imepotea, hakuna watu hawakuhifadhi. Ule mmoja aliinuka katika swala, yuwaswali imamu. Zamani ilikuwa miswahafu haina zile vitone vitone, akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka. Hapo ikamtatiza, kabakia iyyaka, yuafikiria asome 70 au 60, atakusoma iyyaka 70 au iyyaka 60. Ule mwenzake wa nyuma akamwambia hati alhisab alkabir, leta hesabu kubwa, iyyaka 90, soma iyyaka. Ndo msiba mkubwa tuliokuwa nao. Qur'ani tumeipoteza, na wenye kuhifadhi Qur'ani imekuwa Qur'ani huisoma kama mahadhi, kama nyimbo. Mtu hajui husoma, soma mahadhi huipata, lakini maan ya Qur'ani ni yapi? Ndio tukaekewa madrasa zetu zikawa zinao nahau, zinao balagha, zinao istiara, zinao kila kitu, kwa sababu wewe ukiisoma Qur'ani uifahamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nurul Qur'an. Mtume Mwenyezi Mungu atupe baraka za hadhara za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu sisi tukishikana na Uislamu. Angalia watoto wale wameupenda Uislamu tu kwa jambo dogo, kwa sababu sisi ni watu wazuri. Ule mmoja amezungumza hapa aitwa sema amependa Uislamu kwa sababu watu wazuri. Ule Ali Alex amesema nimependa Uislamu kwa sababu Waislamu ni watu wazuri. Na wazee wetu zamani wamefanya kazi hiyo kitambo, wamesilimisha watu kwa ajili ya nyoyo mzuri. Ukiangalia Al-Habib Sharif Said Arua mpaka sasa wako, amesilimisha watu kwa tabia mzuri. Mtu alikuwa akienda akinunua mchele akimpa samli bure, akinunua sukari humpa majani bure. Wale watu wafanya fujo, wewe Sharifu wafanya biashara gani wewe? Hii ni biashara gani? Akasema Uislamu umeamrisha tufanye biashara namna hii. Sahihi ukienda War, Uganda, Gharbi Nile, West Nile, 90% ni Waislamu na hawakusilimishwa na elimu kubwa wala kazi kubwa, bali wamesilimishwa na tabia mzuri. Na ukitaka fuatana tutakupeleka, wako wazee mpaka sasa wamesilimu kwa ajili ya tabia mzuri za Waislamu. Mimi nimesimama pia ili na mimi nitabaruku na makamu kama haya, kwa sababu mwaka jana ilikuwa sikuwahi kwa udhuru fulani, na ni udhuru mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu alinijalia ile mambo yangu akatimia, nikaenda hapo ninapotaka. Mwaka huu nimehudhuria, na kutokea wakati wa mzee Alimamu Rahil tukihudhuria na wakihudhuria wazee wetu tulikuwa nao mbele hapa wote wakihudhuria. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zetu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.